Mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi amesema kuwa serikali inajizatiti kuhakikisha kuwa inawalipa wanakandarasi wanaodai serikali.
So when a government obtains goods and services from a contractor and then does not pay that contractor, you are becoming responsible, or you are actually responsible for impoverishing that contractor. So we must ask yourself, when public entities fail to pay their service providers, what are they doing to the state of this country?
Mudavadi akisema kuwa serikali itachunguza kandarasi hizo vilivyo ili kuhakikisha wanaopokea pesa ni wanakandarasi waliotekeleza wajibu wao na wala sio walaghai.
But it also calls for an audit, because as much as we may talk of the figure of about 1 trillion plus, we also have to go through a verification exercise. How much of that is genuine and how much of it is inflated or concocted? Yeah, so those details must come out. All right, but
Musalia alizungumza haya katika kongamano lililowaleta pamoja wanabodi wa idara mbalimbali za serikali katika eneo la Naivasha, aliposisitiza umuhimu wa wafanyikazi wa serikali kuwahudumia Wakenya kikamilifu.
So people tend to pass the buck instead of taking decisions in accordance with the law and in accordance with regulations. They take a shortcut and say, "Waziri amesema." Sometimes huyo waziri hata hawajakutana. Tunaelewana? Lakini wanasema waziri amefanya nini? Amesema. And in the process, certain things then go in the wrong direction. So the message we are saying is that let them be ethical, let them be professional, and let them be guided by the Mwongozo guidelines on matters of state corporations.